Asante sana kwa kuifuatilia BSUN Online Media, na leo katika meza yetu ya habari tunayo habari kubwa sana na nzito ambayo inafichua siri nzito juu ya mkataba wa mradi wa uwekezaji katika bandari ya Bagamoyo. Sasa kama utakumbuka, siku mbili zilizoweza kupita, waziri wa viwanda na biashara Godfrey Mwambe aliweza kusema ya kwamba hakuna mkataba wa ujenzi bandari ya Bagamoyo uliosainiwa na kwamba kilichopo ni kumbukumbu za vikao tu. Aliongeza kwa kusema sio kweli kwamba wawekezaji walikataa bandari nyingine zisiendelezwe, hivyo serikali itafufua mpango huo. Sasa kauli hiyo ya waziri wa viwanda na biashara juu ya mradi wa Bagamoyo iliweza kuwashtua Watanzania, kitu ambacho kilipelekea mwanadada mwanaharakati Veronica Francis kuweza kuidadavua kauli hiyo ya waziri wa viwanda na biashara ili kusudi Watanzania waelewe ni nini kipo nyuma ya pazia juu ya mradi huo wa Bagamoyo, ama ni nini kinaendelea juu ya mradi huo wa Bagamoyo. Mwanadada Veronica Francis kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuiposti picha ya waziri wa viwanda na biashara ikiwa imeambatana na kauli yake, kisha akaandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo, na nukuu: ukweli ndio huo, mkataba wa mradi wa uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo ulisainiwa mjini Shenzhen, China, ukishuhudiwa na Rais Jakayakikwete kunako 2015 kufuatia makubaliano ya awali yaliyosainiwa Dar es Salaam kunako 2015 Rais Xi Jinping alipozuru Tanzania. Kwa hivyo ni wazi kwamba mkataba huo ulikuwa ni dili la Jakayakikwete kuweza kumsaidia mwanae Ridhiwani asiweze kutiwa mbaroni. Mwambe anatudanganya. Sasa baada ya Veronica Francis kuposti posti hiyo na kuandika maneno hayo, nikaona ni vyema zaidi nikiyachukua maoni ya Watanzania nikusogezee pia ili kusudi upate kujua ni kwa jinsi gani Watanzania wameipokea hiyo, na maoni hayo ni kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa aliweza kukomenti ama kutoa maoni yake na kusema, kila nikiangalia hili swala la bandari ya Bagamoyo linavyokazaniwa na nikirejea masharti yake aliyoyasema JPM juu ya mradi huu, inanipa picha hayati Magufuli kifo chake kilipangwa ili mradi huu ufanikiwe. Mwingine pia aliweza kutoa maoni yake hapa na kusema ya kwamba kama China hawakuweka hayo masharti, nina uhakika wangekataa tena kwa maandishi, ila kwa kuwa walijua una maandishi mkononi, waliamua kunyamaza yaishe. Sasa hawa wanataka kufufua mradi wao ili wapige pesa, wananchi tuteseke. Wanaamua kumsingizia marehemu, nyie endeleeni kumtaja Magufuli kila saa. Ningekuwa Mama Janet ningeomba maombi fulani ya mjane, mbona mngetulia wote? Sema tu yule mama mpore, ndio maana mnakimbiza midomo yenu. Kama mnataka kuishi Tanzania wenyewe ili mle rasilimali wenyewe, simuue wananchi wote ili mbaki ninyi. Nini shida? Kazi hamfanyi, mko tu mmekazana na marehemu, mnadhani atakuja kuwajibu? Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kutoa maoni yake na kusema, kwani nani aliyesema palisainiwa mkataba? Mbona mnajitekenya wenyewe? Hata Magu hakuwahi kusema, ila vikao vyenu vya wizi ndiyo alivigomea. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema, nchi sasa hivi ni ya kila mtu kusema atakavyo, Derira na genge lake. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kutoa maoni yake na kusema, mawaziri wengine sijui wanaokotwa wapi, kama huyu anaonekana ni mpumbavu hata kwa kumwangalia. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema, sasa hivi nchi iko gizani. Lakini baada ya huyo pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema CCM hiyo inakufa very faster. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kutoa maoni yake na kusema sasa hivi kila kiongozi anaropoka kivyake na bado huu ni mwanzo tu. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba anatetea tumbo lake. Baada ya huyo pia hapa kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba jamani, huo mimi naona ni dhamana ya mwanetu, kwani mmesahau nini? Kipi tusichokijua? Ila watu wana siri, bora tu mseme. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema ya kwamba ni kichaa tu huyo, anayeweza kukubali mkataba ule. Lakini pia mbali na huyo, kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba kwani waziri hawezi kuendelea na mchakato pasipo kuzungumzia habari ya mpendwa wetu? Wanatafuta kiki, mkataba ulishasainiwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba laiti CCM wangejua tuko zama zipi, wangewaambia viongozi wao washughulike na matatizo ya watu na sio kubrainwash mawazo ya JPM vichwani mwa watu. Ujinga wa serikali hii kwa sasa hauwezi kuondoa ukweli wa tabu zilizopo sasa. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba asante kwa udambwi udambwi, bila hivi tunadanganywa sana na hawa wapiga dili. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba jamani, hebu tuanze kuliombea taifa, maana tunakoelekea hatupajui. Ipo siku tutakuja kujikuta tumeingia shimoni ama tumedumbukia shimoni pasipo kujua. Tumuombe Mungu sana aweze kulibariki taifa letu, aweze kuwabariki viongozi wetu. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba Magufuli alikuwa sio mjinga kusema huo mradi wa bandari ya Bagamoyo hauna faida kwa Watanzania, na alisema mapema kama alijua kama atakufa. Kwa hiyo mikataba ya kipuuzi sisi hatutaki Tanzania. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba tunaanza kuamini kifo cha baba JPM hakikuwa cha kawaida. Kipaumbele chetu sio bandari, ni umeme na maji. Tufanye shughuli zetu, unatuletea bandari. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kutoa maoni yake na kusema ya kwamba wanatufanya sisi watoto wadogo sana, wakumbuke nao watakufa. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema yote tunamwachia Mungu, atawaumbua wote wanaojifanya kumgeuka na kumnenea uongo na mabaya hayati Magufuli. Lakini pia kuna mwingine pia hapa aliweza kutoa maoni yake na kusema kwa nini asiulizwe Jakayakikwete kama kweli alisaini mkataba au la? Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema hali za maisha zimebadilika ghafla, bidhaa zimekuwa hazieleweki, wakina Mange faida hakuna. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho waziri wa viwanda na biashara aliweza kukitamka siku mbili zilizoweza kupita, lakini pia juu ya kile ambacho Veronica Francis aliweza kukiposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni yapi maoni yako ewe mwana BSUN Online Media? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na kile ambacho tumekusogezea siku hii ya leo. Na pia napenda nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe BSUN Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana. Lakini pia kwa wale ambao bado hawaja subscribe, basi ningependa kuwaomba waweze kuhakikisha kwamba wana subscribe na kuwasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza baada ya kusubscribe, na hapo watakuwa wamejihakikishia kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupokea taarifa zetu na video zetu pindi zinapowekwa ama kupostiwa katika chaneli hii. Asante sana na tukutane wakati mwingine.